Habari zilizotufikia hivi punde masaa mawili kutoka sasa hivi ni kwamba ndugu yetu Amina Cash amevunja mahusiano na ndugu yetu Alikiba baada ya kuconfirm jana. Ndugu yetu Amina, mke wake Alikiba, alitoa habari, alitoa video nyingi sana ambazo zinaleta msisimuo sana. Video ya kwanza aliandika kwamba aliweka picha yake pale akajitakia happy birthday, lakini masaa machache alituma picha nyingine akaandika adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Lakini baada ya muda tena alituma ile video ambayo inamuonyesha ndugu yetu Alikiba pamoja na Diva the Boss. Diva the Boss, kuna kipindi alihojiwa na Makorokocho na akasema kati ya wasanii anawakubali sana basi anamkubali ndugu yetu Alikiba. Yes, ametoa ile video, lakini pia ametoa ile video ambayo Alikiba anapigwa busu na Diva the Boss, lakini baadaye ndio akatuma ile adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Lakini haikupita tena muda akajitakia happy birthday, huku amepiga picha na mke wake, akamwambia mke wa, nani, amepiga picha na mtoto wake Kean, akamwambia kuwa baba uje kuwa mme mwema. Yes, lakini baadaye tena alituma video ambayo ya Alikiba alikuwa ameimba kwenye yule wimbo wa Dodo mistari fulani, akasema nakuita Kimondo, akiwa anamuimbia Hamisa Mobetto. Alafu pale chini akaweka caption akasema atabaki kuwa baba yake Kean tu, alafu akaweka ka emoji fulani kwa huzuni. Kwa namna moja au nyingine, ndugu yetu Amina Cash ameanza kuvunja moyo, na inasemekana sasa hivi muda si mrefu mambo yamezidi kuwa sio mazuri, yani mawasiliano kati ya Alikiba pamoja na Amina Cash yamekuwa sio mazuri, na kuna uwezekano kwa namna moja au nyingine kwamba ndoa ndo hivyo kuisha habari yake. Endelea kuangalia Bongo Connect na atakuwa tunakufikisha tu habari pindi zitakapofikia mtandaoni. Thank you for watching. It's me Golden Voice.